Majeshi ya Israeli yameendelea kufanya mashambulizi makali dhidi ya Gaza kwa usiku wa nne mfululizo, huku bandari na njia ya mpakani na Misri ya Rafah ikishambuliwa pia. Aidha, Israeli imewaonya wakazi wa mji wake wa kusini wa Ashkelon kujihifadhi katika maeneo salama yaliyotengwa baada ya taarifa kwamba wapiganaji zaidi wanavuka mpaka kutokea Gaza kufuatia mashambulizi ya roketi yaliyofanywa. Zaidi na Halima Nyanza.
Ni takriban siku 4 baada ya Hamas kufanya shambulio la kushtukiza, majeshi ya Israeli yameendelea kuishambulia Gaza na kuua maafisa wawili wa ngazi ya juu wa wapiganaji wa Hamas. Idadi ya waliouawa nchini Israel imefika 1200 wakati zaidi ya 900 wakiuawa Gaza. Mshauri wa waziri mkuu wa Israel Mark Regev ametetea mashambulizi makali yanayofanywa na majeshi ya nchi yake. Ameiambia BBC ni muhimu Israeli ikijibu mashambulizi kwa nguvu.
If we don't respond, you have to ask what happens.
Ikiwa hatutajibu, utauliza nini kimetokea.
So Hamas stays strong and we have an attack like this in another month and another 2 months and another year.
Hivyo Hamas watabaki kuwa imara na tutakuwa na mashambulizi kama haya mwezi ujao, miezi miwili ijayo na mwaka ujao.
What's the point? And I'd remind you that people are watching.
Israeli ina marafiki na Israeli pia ina maadui, na Hezbollah wanaangalia kutokea Lebanon na Irani wanaangalia kutoka Irani, na iwapo hatutajibu kwa nguvu ya jeshi, naogopa.
Israel has friends, but Israel also has enemies, and Hezbollah is watching from Lebanon, and the Iranians are watching from Iran. And if